Dr. Shein alianza hotuba yake kwa maneno haya.
Elimu, elimu, elimu. Hakuna mbadala wa elimu. Na mimi nataka nitumie nafasi hii niagize Wizara ya Elimu. Hebu vunjeni kichwa. Namna gani mtaandaa wanahabari kutoka hapa? Maana mna nyenzo zote. Mna nyenzo za televisions, mna nyenzo za radio. Na mtashirikiana na SUZA kwenye studio zao na wao. Hebu fikirieni skuli hii iwe ndio chachu ya kupata watu wa taaluma ya habari.
Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuwaeleza wananchi kuwa elimu ni jambo la mwanzo katika maisha ya mwanadamu duniani tokea mwanadamu alipoumbwa na haina mbadala kutokana na umuhimu wake, na ndiyo maana juhudi za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na serikali kwa mashirikiano ya wadau wengine. Amesema kuwa Zanzibar ilivyo sivyo ilivyokuwa katika miaka ya baada ya uhuru, ambapo hadi mwishoni mwa mwezi wa Disemba 2016 idadi ya skuli katika ngazi ya elimu ya lazima, yaani kuanzia maandalizi hadi kidato cha 4, kwa mujibu wa sera ya elimu ya mwaka 2006 imefikia skuli 843 zenye wanafunzi 42474. Aidha, amesema kuwa mwaka 1963 kabla ya mapinduzi, wakoloni waliacha skuli mbili tu za maandalizi, skuli za msingi 62 na skuli za sekondari ni 4 pekee bila ya chuo kikuu hata kimoja. Amesema kuwa watu wa Zanzibar wanapendwa sana duniani na ndiyo maana wamekuwa wakiungwa mkono, na ujenzi wa skuli hiyo umedhihirisha ukweli huo, na kuyapongeza mashirika ya Korea likiwemo shirika la misaada ya kimataifa la Korea KOICA, Good Neighbor, Seoul Broadcasting Corporation SBS na kampuni ya Dongkuk. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kutoa pongezi za pekee kwa Bi Shantufe Ali Mzee ambaye ndiye aliyefanya mazungumzo ya awali na baadaye akaunganishwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na viongozi wa shirika la Good Neighbors wakati alipokuweko nchini Korea akifanya shahada ya uzamili.
Siku zote shujaa anazaa shujaa na simba anazaa simba. Ndugu Shantufe, hongera sana. Wewe kijana madhubuti, umetoka ndani ya mifupa ya watu madhubuti, ndio kazi hii ukaifanya ya kushajisha, na leo iko skuli hii. Hongera sana. Si kila mtu anaweza kufanya kazi kama yako. Wengine wangechelea kuifanya kazi uliyoifanya wewe. Wewe una mapenzi na nchi yako. Hongera sana.
Sambamba na hayo, Dr. Shein amewasihi wanafunzi wasome kwa bidii na wasihadaike na mambo mengine, kwani bado kuna changamoto baadhi ya watoto kukatishwa masomo kwa ndoa au kupewa ujauzito. Kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Shein, idadi ya kesi za ujauzito wa wanafunzi zilizoripotiwa zimeongezeka kutoka 19 mwaka 2015 hadi kufikia 26 mwaka 2016. Naye waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe Juma amesema kuwa kujengwa kwa skuli hiyo kutaondosha usumbufu kwa wanafunzi waliokuwa wakifuatilia skuli mbali na sehemu wanazoishi.
Wanafunzi wetu walikuwa wanasumbuka kufuata elimu masafa ya mbali. Katika kwenda kwao huko mengi yanawakuta njiani, usumbufu wa madaladala, makonda wanasumbua sana, hasa wanafunzi wetu wanawake wanasumbuka sana. Kwa hiyo mheshimiwa, hili nalo limesaidia sana katika kuwapunguzia wanafunzi wetu bugdha ya majiani.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Bi Khadija Bakari Juma akatoa maelezo.
Skuli ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1080 kwa shifti mbili.
Nao viongozi wa mashirika hayo ya misaada kutoka Korea kwa nyakati tofauti wakaeleza azma yao ya kuendelea kutoa ushirikiano wao kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya elimu na sekta nyingine hapa nchini.
The first president Zanzibar, Amani Karume, was great hero in Zanzibar. He has dedicated his life to development Zanzibar.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.